Ulitokana na kusudi la Mungu. Wewe ni zao la kusudi la Mungu, lakini hakuna kitu muhimu kwa mtu kama kulijua kwanza kusudi la Mungu, kwa sababu unapolijua kusudi la Mungu unaanza kuishi. Haulijui kusudi la Mungu, hauna maisha. Ngoja nikwambie, kitu chochote ambacho kiko nyumbani kwako hujalijua kusudi lake, hakina maisha, hakina faida nyumbani kwako. Lakini siku ukijua kwamba pumba za mpunga zina kusudi la kuchomea matofali, ndipo thamani ya hizo pumba za mpunga inapoanza. Nikwambie, hujalijua kusudi la Mungu katika maisha yako, hauna thamani mahali ulipo. Hauna thamani mbele za Mungu, hauna thamani wala faida pia katika jamii yako ambayo unaishi kwayo na Mungu amekuweka kwa ajili ya kusudi. Cha kwanza, elewa kusudi la Mungu. Ukielewa kusudi la Mungu utakuwa na faida kubwa mbele za Mungu na utakuwa na faida kubwa katika jamii yako. Kusudi la Mungu ndilo lililobeba thamani ya maisha ya mwanadamu. Thamani ya kitu imefichwa kwenye kusudi. Ngoja nikwambie, kuna kipindi kimoja nilishangaa sana. Kipindi fulani ulikuwa unaweza kwenda kwa jirani yako ukaomba pumba za mpunga akakwambia yazoe ili umsaidie kuondoa uchafu nyumbani kwake. Lakini baada ya pumba za mpunga kujulikana kwamba zinachoma matofali, kila ukienda kwa mtu ukiomba nakwambia nakuuzia, nakuuzia. Kwa sababu gani? Pumba ya mpunga imepata thamani baada ya kusudi lake kujulikana. Thamani yako imefichwa kwenye kusudi la Mungu ndani yako. Unapolijua kusudi la Mungu ndani yako, wewe msikilizaji, ndipo thamani yako inapoanza kujulikana na ndipo inapoanza kuongezeka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni kushauri kwamba tafuta kujua kusudi la Mungu. Tafuta kulijua kusudi la Mungu lililobeba thamani yako yote ya maisha yako hapa duniani, lakini pia katika ufalme wako. Ndio maana nimekuambia kwamba haya mambo manne ambayo nitakuwa nakwambia ni mambo ambayo yameshikilia mafanikio yako katika ulimwengu huu, lakini yameshikilia mafanikio yako tena katika ufalme ujao, mbingu za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie, kusudi la Mungu ndicho chanzo, kusudi la Mungu ndicho chanzo cha maisha yako na ndicho kilichobeba urefu wa maisha yako. Wasomi wengine wanaita life span, yani kikomo cha maisha yako. Wewe una miaka 30 duniani, kinacho determine, kinachowezesha wewe uishi miaka 50 au miaka 40 au miaka 60 duniani ni kusudi la Mungu ndani yako. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu alipokuja hapa duniani aliishi miaka 33. Aliishi miaka 30 kabla hajaanza rasmi kazi ya utume, na miaka mitatu ya utume, miaka 33 Bwana Yesu akawepo duniani na baadaye akarudi mbinguni. Nini kilicho determine yeye aishi miaka 33? Kilichofanya awe na ukomo wa maisha duniani wa miaka 33 sio bahati mbaya, bali ni kusudi la Mungu ndani yake ambalo lilikuwa limewekwa, lilikuwa limefichwa kwenye miaka 33 hiyo. Lilipokamilika hapakuwa tena na maana wala faida ya Yesu kwa hapa duniani kimwili. Akawa amemaliza kazi yake, akarudi kwenye nafasi yake ya uungu katika utukufu mkuu ambao Bwana alikuwa ameweka kwa ajili yake toka mwanzo. Nataka nikwambie wewe pia, kuwapo hapa duniani ile ukomo wa maisha yako, naishi miaka 50 au naishi miaka 40, kama umekaa kwenye kusudi la Mungu, kitakachoamua urefu wa maisha yako ni lile kusudi la Mungu ndani yako. Naomba msomaji wangu nisomee katika Matendo sura ya 13 mstari wa 36. Matendo sura ya 13 mstari wa 36. Karibu.
Mstari wa 36 inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Unaona Biblia inavyosema hapa, msikilizaji wangu. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala, akaona uharibifu. Kwa lugha nyingine, akafa, akazikwa. Nataka nikwambie nini? Kilichoamua urefu wa maisha ya Daudi ni lile kusudi la Mungu ndani yake katika kizazi alichopewa na Mungu kwa ajili ya hilo kusudi. Na hilo kusudi lilipokuwa limekamilika, ali expire. Lugha ya leo tungesema ku expire. Dawa, ukipewa dawa ya kunywa inakuwa imeandikwa hata umri au muda wa kukaa ikiwa katika matumizi mazuri. Utaambiwa kwamba imetengenezwa mwaka 2021, Itamaliza muda wake 2022. Manake itamaliza kusudi lake 2022 Septemba. Katika kipindi chote hicho unaruhusiwa kuitumia, nayo itakuwa na manufaa. Baada ya muda ule iliyoandikiwa haina manufaa tena, ina expire. Ni mfano wa ndugu yetu Daudi ambaye tumemsoma mahali hapa. Daudi alikuwa ameandikiwa tarehe ya kuzaliwa kwake, tarehe ya kutumika kwake na lini atamaliza kusudi la Mungu. Kwa sababu hiyo ata expire, hata kuwa tena na thamani katika ulimwengu huu. Daudi akisha kutumika katika muda aliyoandikiwa na Bwana, Biblia inasema kwamba akalala, manake aka expire, manake kwamba akafariki. Mauti ikaruhusiwa ije juu yake. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu limekamilika kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, kama hulijui kusudi la Mungu, ndiyo maana leo watu wanakufa si katika muda wao. Anakufa kijana kwa sababu ya madawa ya kulevya, anakufa akiwa na miaka 20, anakufa akiwa na miaka 30. Kile kifo hakitokani na kwamba umemaliza kazi, ni kifo ambacho we mwenyewe hujajua thamani, hujajua kusudi la Mungu ndani yako, umejichukulia vibaya, umejitumia vibaya, na matokeo yake umepata uharibifu kabla ya muda wa Bwana. Hujaona wewe kachukue nani, kachukue balbu, halafu igeuze kusudi lake, nenda kaikalie au mpe mtoto aikalie, utaona ile balbu imevunjika hata kabla muda wake. Utasema balbu inatengenezwa vibaya, lakini kwa sababu gani? Umeibadilishia kusudi. Mwanadamu unapokuwa umebadilisha kusudi la Mungu ndani yako, ni sawa na mfano ambao nimekwambia wa balbu. Utamaliza, utavunjika kabla ya muda wako, utaona uharibifu, utakufa kabla ya muda wako. Ni kwa sababu gani? Umelibadili kusudi la Mungu. Unadhani unapokuwa unaingia kijana, unaingia kuchoma madawa ya kulevya, unaingia kulewa kwa kupindukia, unaharibu afya yako. Siku chache tunakuona na miaka michache bado 20, 30 mahali hapo, una nguvu za kutumikia Mungu, una nguvu za kutumikia taifa bado, lakini unaondoka duniani. Si kwamba Mungu ametaka uondoke. Na tumetumia lugha mbaya kwamba tulimpenda ndugu yetu lakini Mungu amempenda zaidi. Sio Mungu kampenda zaidi, umebadilisha kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hiyo uharibifu hauepukiki. Mwanafalsafa mmoja akasema kwamba mahali pale ambapo kusudi la Mungu halijulikani, uharibifu hauepukiki. Ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba usipolijua kusudi la Mungu uko katika hali ya uharibifu sana. Maisha yako hayawezi kuhesabika, maisha yako hayana thamani, maisha yako hayana ulinzi. Ni kwa sababu kusudi la Mungu hujalijua wala kulitumikia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Angalia ndugu yetu alivyoandikwa vizuri, akisha kulitumikia kusudi la Mungu. Manake nini? Mauti ilizuiliwa na lile kusudi. Alipomaliza sasa kwa muda wake amemaliza, mauti ndiyo ipo. Tumekuja duniani na tutatoka duniani, kila mmoja ataondoka, lakini hamu ya Mungu ni kwamba uondoke duniani ukiwa kwenye tarehe zako za kuexpire, ukiwa kwenye tarehe zako za kwamba umemaliza kusudi na unarudi kwa Mungu wako kwa utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naendelea kusogea kukufundisha habari ya kusudi la Mungu. Lijue kusudi la Mungu, uelewe thamani ya kusudi la Mungu ndani yako, ili maisha yako yaanzie mahali hapo, na wewe utakuwa na faida kubwa na mafanikio makubwa katika ufalme wa Mungu, lakini na hapa duniani tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tusogee tena. Huyo alikuwa ni Daudi. Nikusomee Paulo naye anasemaje? Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Msomaji wangu niombe unisomee.
Inasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo huyo anasema kwamba wakati wa kufariki kwangu umefika. Kwa sababu gani? Inasema hivi, mwendo nimeumaliza, manake kusudi nimelimaliza. Kusudi nimelimaliza. Ndiyo maana anasema ninamiminwa na kufariki kwangu. Mtumishi wa Mungu anakuona kabisa hata kufariki kwake, anaiona expiry date yake kwamba imekaribia. Ni kwa sababu gani? Anapopima kusudi la Mungu, Ndani yake analiona kabisa linakamilika, na kama linakamilika analiona sasa kwamba ilo kusudi la Mungu linapokamilika, mauti haizuiliwi, lazima ije kwangu. Anasema kabisa, mwendo nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa ninamiminwa na saa ya kufariki kwangu. Ninamiminwa na saa ya kufariki kwangu. Nini saa ya kufariki inakuja kwa Paulo? Kwa sababu tu amelimaliza kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia watu ambao waliondoka vizuri hapa duniani, kijana mwenzangu, vijana wetu, ndugu yangu, nataka nikushauri, nakwambia jambo la maana sana. Kulijua kusudi la Mungu na kuliishi. Kulijua kusudi la Mungu na kuliishi, unakuwa na thamani sana. Unajihakikishia ulinzi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Hakuna mauti itakayoruhusiwa kwako. Hakuna kibaya kitakachoruhusiwa kwako kichukue uhai wako.